Imeweka utaratibu kwamba kwa wale wanaotaka kuondoka, kwa mfano Turkish Airlines imetoa mpaka tarehe 13 bure kwa watu wanaotaka kuondoka kwenye hayo maeneo, wanaweza wakajiandikisha na wakapelekwa sehemu ambazo ndege hizo zinaweza kutua.
Ndio. Okay. Na kwa safari za nje kabisa ya Uturuki, labda mtu ameona hali imekuwa ngumu, anataka kuondoka kule.
Ndiyo,
Wapo wanafunzi wengi sasa hivi nimeambiwa shule zimefungwa.
ndiyo.
Sasa kama mtu wazazi wake wameweza kumpa fedha, anataka kurejea nchini, uwezekano huo upo? Safari za ndege zipo kama kawaida?
Safari za ndege zipo kwenye kwa mfano Ankara na yale maeneo ambayo hayajaathirika, safari za ndege zinaendelea kama kawaida na shughuli za kijamii zinaendelea kama kawaida.
Mm. Okay. Na ndio.
Maofisi yamefunguliwa, tuko kazini. Wafanyabiashara, kwa mfano mji ambao ni wa kibiashara kama Istanbul, shughuli zinaendelea kama kawaida.
Ndio. Mm. Na kwenye miji kama hiyo kama Istanbul ambao kuna watu wengi zaidi, hali ya usafiri sasa kwa wale ambao wanataka kutoka, usafiri ukoje?
Ndiyo.
Ni hali ngumu kupata tiketi au changamoto iko kwenye nini hapo, Mheshimiwa Balozi, kama unaweza kutusaidia?
Hapana, kwa taarifa tulizonazo hakuna changamoto, kwa sababu serikali ilichofanya ni kwamba ni kuzuia magari yanayokwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, lakini wametoa ruksa kwa watu kuondoka kutoka maeneo yaliyoathirika ili barabara ziwe wazi kwa kuwafanya hao wanaotoka kwenye maeneo yaliyoathirika kwenda maeneo salama kirahisi zaidi, na vilevile kuruhusu huduma za kijamii ziendelee kutolewa kwa wale ambao wamewekwa kwenye yale maeneo ya kuwapokelea.
Okay. Mm. Mheshimiwa Balozi, tukushukuru sana na tupo na nyinyi kwenye maombi, tunaendelea kuwaombea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afueni basi ili tuendelee kuwa salama zaidi, lakini tutaendelea kuwasiliana zaidi na nyie ili kwa taarifa zozote tuendelee kuzipata hapa nyumbani.
Ya, ni kushukuru sana, ni washukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuwasiliana na sisi ili tuweze kuongea na Watanzania na vilevile kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Tunashukuru sana, na kama ubalozi ama kama nilivyosema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iko pale kwa ajili ya vilevile kuwajuza Watanzania hali inavyoendelea huku Uturuki.
Mm. Mm. Oh, ndio.
Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana.
Haya, alikuwa ni Balozi Luteni Jenerali Yacoub Mohamed.
Sawa, balozi huyo Luteni Jenerali Yacoub Mohamed kutoka pale Uturuki, na hiyo ndio taarifa ya uhakika unayopaswa kuifahamu kutoka nchini Uturuki na janga hilo la tetemeko.
Ndio. Sawa, Sports Countdown itakuwepo hapa.